Tunamsindikiza ndugu yetu Padre Peter Kunambi katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu.
Ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini kwa tumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima wa milele.
Basi niwakaribishe wanaohusika tuweze kufunika jeneza na mapadri tushirikiane katika kupeleka mwili wa marehemu pale nje, chukuliwe na gari kwa ajili ya kwenda makaburini. Kwa jiografia ya eneo letu, ukiwa unatazama altare ya kanisa hili, basi huko ndiko yaliko makaburi, tukiwa lakini tunatoka nje upande wetu wa kulia. Ukiwa unatazama altare yetu hii upande wa kulia barabarani kule, unakwenda na hiyo barabara moja kwa moja mpaka utakuta makaburi kule. Makaburi ya waamini yanaanza, alafu pana eneo ambalo ni la makaburi ya mapadri lililotengwa maalum kwa ajili ya kuwazika makasisi. Tuandamane sote tumsindikize baba yetu.
Lakini mapadri na watawa watakuwa pale ukumbini pamoja na wawenyekiti wa halmashauri na vikao,
Eh, si hapa inatosha. Hizi mbili. Hii sana sana hii sio
Chukua tena.
viongozi wa halmashauri, kamati tendaji na parokia, tutakuwa pale ukumbini kwa ajili ya chakula. Na waamini wengine wote kuna buffet katika maeneo hapo nje zimeandaliwa kwa ajili yetu.
Makaburi sijui yako wapi?
Kwa hiyo kama vile Kristo anavyosema, sipendi waache waende bila kula, basi tutapata chakula kabla ya kurudi majumbani.
Hivi picha yetu tunapata picha. Hapa yani utapita tunapata picha.
Tukitoka makaburini turudi hapa
Mpaka tukutane.